Mambo vipi Tanzania, mambo vipi mtazamaji wetu na msikilizaji wetu popote pale ulipo. Is another day tunakutana tena kupitia Kiswahili TV kuendelea kukujulisha yale yote yanayoendelea ndani ya Jua Kali. Na leo hii tunaweza kumuona Lavu na Ana wakiwa ofisini. Tunaona ya kwamba Ana anamuelezea Lavu kuhusu Diba. Tunaona Lavu anafurahi, anamwambia kwamba nielezee zaidi, nielezee zaidi. Tunaona Ana anamwambia hayo ndio yanayohusu kuhusu mimi na Diba, hayo yote niliyokuelezea. Tunaona Lavu anafurahi, anamwambia Ana, furaha yako ndio furaha yangu. Anamwambia na mimi ninafurahi sana kukuona rafiki yangu una furaha. Anamwambia popote ulipo na mimi nipo. Ana anamwambia Lavu, hapa nilipo nawaza nikachukue apartment. Anamwambia nataka nikapike, tupakue, tulale. Anamwambia yani nyumbani kesho wanisahau tu. Anasema yani labda nitaenda kesho asubuhi. Anasema yani nyumbani wanisahau. Tunaona Ana anasema nina furaha, anamwambia Lavu I'm happy. Tunaona Lavu anasema Diba akaja na moto wake. Ana anamwambia Lavu kweli yani Diba kaja na moto wake. Anamwambia yani kafanya nimesahau kila kitu. Tunaona Lavu anamwambia kweli hata mimi nafurahi kukuona sana ukiwa hivyo. Anamwambia furaha yako ndo furaha yangu. Anamwambia ulipo na mimi nilipo. Tunaona ya kwamba Ana anamwambia Lavu ya kwamba lazima nikakutambulishe baadaye kwa Diba rasmi kabisa, ajue kwamba sio yeye peke yake alioshika moyo wangu, ajue kwamba nina BFF wangu fulani hivi, naye ana sehemu yake kwenye moyo wangu. Tunaona Lavu anafurahi kusikia hivyo, anasema yani nasubiria kwa hamu sana kukutana na Diba. Lakini pia tunakuja huku ofisini upande wa Frenki, tunaona Frenki ndo anaingia ofisini. Tunaona ya kwamba Maria amempokea begi na amemsindikiza mpaka ofisini. Tunaona Frenki anamwambia Maria, asante sana my love. Anamwambia unajua wewe ndio chanzo cha furaha yangu. Anamwambia nafurahi sana kukuona. Tunaona Maria anamwambia kwamba nafurahi sana kusikia hivyo mpenzi wangu. Tunaona Maria anamhagi Frenki, anamwambia Frenki, haya niambie mpenzi wangu, utatumia nini nikuletee? Frenki anamwambia niletee tu kahawa. Tunaona Maria anaenda kwa ajili ya kumletea Frenki kahawa. Na pia tunakuja huku gereji kwa Diba. Tunaona ya kwamba mdogo wake anamwambia Diba, kwa hiyo hizo nguo unabadilisha au unafanya nazo kazi? Diba anamwambia nachukua kodi naweka pembeni, alafu nachukua tambara navaa, napiga mzigo, naingia mzigoni. Anamwambia muda wa smart na kuwa smart. Anamwambia huyo Ana mwenyewe anapenda kila saa niwe smart kama shirika la ndege. Tunaona mdogo wake anamwambia yani wewe sio mwenzetu tena. Anamwambia yani wewe sio mwenzetu kabisa. Tunaona mdogo wake Diba anamwambia yani brother, yani sio kawaida. Anamwambia yani umebadilika sana, umependeza sana. Anasema yani muonekano wako sasa hivi uko vizuri sana. Tunaona Diba anamwambia mdogo wake, anamwambia yani sijui nikuambie nini, sijui nikueleze nini ili unielewe. Anamwambia yani Ana kuna sehemu fulani hivi yani kwenye moyo wangu amechagua, alafu akakaa akatulia. Diba anamueleza mdogo wake, anamwambia yani jana kuna vitu Ana kavifanya. Anamwambia acha. Anamwambia yani 42, 43, 49. Mdogo wake anamwambia we, anamwambia yani brother, nikwambie tu kitu. Yani mimi kama mwalimu, kama headmaster, mwanafunzi umekwiva. Anasema yani brother, sasa hivi uko vizuri kweli. Diba anamwambia mdogo wake, yani kuna mambo mengine inabidi nijiongeze. Anamwambia inabidi najiongeza, nafanya homework. Lakini wakati wanaendelea kuongea, tunamuona mzee Tarimo naye anafika pale aliposimama Diba na mdogo wake. Na pia vile vile tunakuja huko ofisini tunamuona Maria, tunamuona Vivian anapokea simu. Anasema sawa boss, nakuja. Sawa, nakuletea. Lakini anamaliza kukata simu, kuongea na simu, tunamuona Maria naye anafika pale kwa Vivian. Tunaona Vivian anamwambia Maria, kumekucha, kumekucha. Maria anasema nini tena? Anasema Thomas hapa kanipigia simu, anasema nimpelekee maji na dawa ya maumivu. Tunaona Maria anasema jamani, huyu mzee ni kitu gani anachotaka? Si aache tu haya mambo yapite vizuri. Kila mtu tu akaendelea na maisha yake. Tunaona Vivian anamwambia ngoja kwanza nichukue maji nipeleke huko, alafu nitakuja nikuhadisie kwamba ni kitu gani kinaendelea. Vivian anasema chezea Maria wewe mpaka mtu anaumwa na kichwa. Na vile vile tunakuja huku nyumbani kwa profesa, tunamuona mke wa profesa Glory. Tunaona anamwambia profesa na anamwambia Auntie Zai, anamwambia hayo ndio mlikuwa mnayataka. Anamwambia siri siri zenu mpaka mkaamua kuzaa, na sasa watoto nao wameamua kufuata nyayo zenu. Anasema na kwa hiyo watoto nao wamefanya hivyo hivyo kama nyie mlivyofanya. Tunamuona mke wa profesa anasema kwamba watoto nao wameamua kufanya kama wazazi wao. Tunamuona profesa anamwambia Glory nyamaza. Tunamuona mke wa profesa anasema hapana, anasema ukweli unauma sana, lazima niongee. Anasema mnaona mlivyoyafanya? Anasema sijui mtarekebisha vipi haya mambo. Anasema laana mliowapa hawa watoto ni kwa sababu ya dhambi zenu. Anasema ninawachukia, ninawachukia wote wawili. Tunamwona Auntie Zai analia, anaumia. Tunamuona pia na profesa anasikitika. Lakini pia tunakuja huko ofisini tunamuona Vivian ameshampelekea Thomas dawa na maji. Vivian anamuuliza Thomas, anamwambia Thomas, uko sawa kweli? Anamwambia nakuona hauna furaha mpaka unanitisha. Anamwambia sura yako imekosa nuru, nuru kabisa, nini shida? Thomas anasema nitapata wapi nuru mimi? Anamwambia Vivian, unafikiria nitapata wapi nuru? Anamwambia yani Maria yupo tayari kuharibu mapenzi yangu mimi na yeye kwa nguvu kabisa. Anasema ili yeye awe na furaha lakini mimi nisiwe na furaha. Vivian anasema yani mimi hata sijui nisemeje kuhusu hili. Anasema sijui hata nikushauri nini. Thomas anasema mimi nimekubali, nimekubali. Anasema nimekubali matokeo. Mwache Maria aendelee na maisha yake na mimi niendelee na maisha yangu. Anasema ninajua itaniumiza, itanisumbua, lakini yatapita. Vivian anasema mimi kwa kweli sina neno lolote bosi la kuongea. Anasema sina neno lolote. Thomas anamwambia kweli hauna neno, hauna cha kuongea. Anamwambia yani wewe na mwenzako mmeshindwa kugundua hisia za kweli juu yangu mimi kwa Maria. Anasema sasa hivi utakuwa na neno gani la kusema? Anasema hauna neno la kusema Vivian. Anasema mimi na utu uzima wangu huu kweli ni wa kupelekwa pelekwa kama mtoto mdogo. Anasema kwa sababu tu ya mapenzi. Anamwambia Vivian yatapita, yataisha. Tunaona Vivian anamwambia Thomas usiseme hivyo, utakuwa unakosea, usiseme hivyo. Thomas anasema Vivian, nenda kaendelee na kazi. Na pia tunamuona mzee Tarimo anamwambia Diba, anamwambia umependeza sana, unapendeza sana sasa hivi kijana. Anamwambia lakini kumbuka ya kwamba huyu binti uliye naye ndo umempatia hapa hapa kwenye hii kazi. Kwa hiyo usije ukaisahau hii kazi kwa sababu ya huyu binti. Tunaona Diba anamwambia wala usijali mzee, nimekuelewa. Tunaona mzee Tarimo anamwambia Diba kwamba usije ukaacha kazi kwa sababu ya huyu binti, maana sasa hivi unapendeza sana. Anamwambia na ukumbuke ya kwamba hii kazi ndio imesababisha pia ukampata huyu binti. E bwana, tuendelee kukutana katika mwendelezo ujao, tuangalie yapi yatakayojiri, yapi yatakayoendelea. Usisahau pia kusubscribe na kulike channel yetu, na pia usisahau kucomment na kushare. Na Kiswahili TV ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata habari mbalimbali za mastaa na yote yanayoendelea katika social media mbalimbali.